Kutoka Tanga mpaka Ulaya, kutoka Azam mpaka Biashara, kutoka Biashara mpaka Ubelgiji. Ni safari nzito ambayo ina mabonde na milima. Ndani yake kuna mambo mengi, mafunzo mengi ambayo kila mmoja anatarajia kujifunza na kuelewa ni kitu gani ambacho kimetokea ndani yake. Basi kaa kitako, relax, upate mambo mengi ambayo unahitaji kuyajua kuhusu mchezaji Novatus Dismas Miroshi, kijana alienda Ulaya kutafuta ndoto zake na hatimaye akazipata. Jina kamili anaitwa Novatus Dismas Miroshi ambaye amezaliwa Septemba 2 mwaka 2002. Kijana mdogo aliyezaliwa na kutafuta ndoto zake kisha kuzipata. Hakuwahi kukata tamaa kama vijana wengine wanavyosema kuwa mpira ni lazima upatie nyumbani, lakini Novatus Dismas alisema kuwa hapana, lazima nipambane. Kutoka Azam mpaka Biashara mpaka kufika Ubelgiji sio kitu cha mchezo, ni juhudi ambazo kila mchezaji anatamani kuzifanya. Kwa sasa Novatus Dismas Miroshi anachezea timu ya Ubelgiji Zulte Waregem, na katika timu ya taifa ya Tanzania wapo wengi wanashangaa kuona mchezaji mwenye kiwango kikubwa kama yule ambaye ana uwezo mzuri wa kucheza namba nyingi ndani ya uwanja, katikati, pembeni, hata nyuma kama beki mkabaji ambaye ameonyesha kiwango kizuri kwenye timu ya taifa. Novatus Dismas kwa sasa ambaye anaitumikia timu ya Zulte Waregem, kabla ya kufika nchini Ubelgiji alitafuta riziki kwenye klabu ya Maccabi Tel Aviv ya nchini Israel, ambapo aliutumia ujana wake kujenga mema na kutafuta ndoto ambazo alizipata kupitia klabu hiyo ya Maccabi Haifa. Hata hivyo, Novatus Dismas Miroshi ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania wenye ndoto nyingi ambao wanatamani siku moja wapate vitu ambavyo wamewahi kuvipata. Kwa sasa ambapo anacheza ligi moja na Popa Samatta, ambapo anacheza timu moja na Samatta ambaye anaitumikia timu KRC Genk, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri tangu pale ambapo alipoanza na timu ya Simba kwenda TP Mazembe mpaka kufika Ubelgiji. Amekuwa ni mtu ambaye anamuencourage, anampa nguvu ya kupambana na kuendelea kupambana kwamba hapo ulipofika bado lazima upambane. Novatus Dismas ananikumbusha historia ya Mrisho Khalfan Ngassa aliyepata nafasi ya kwenda kutrain nchini Uingereza na kupata nafasi kucheza dhidi ya Manchester United, lakini nafasi hiyo hakuichukulia vyema na kuondoka na kutumia fedha ambazo alizipata vinginevyo. Novatus Dismas nafasi yake ndani ya timu ya taifa ni kubwa baada ya kucheza michezo yake ya debut mwaka 2021 katika mchezo ambao Tanzania alifungwa bao 4-0 dhidi ya Uganda kwenye timu ya Under 20. Hata hivyo, amekuwa ni mchezaji ambaye kwa sasa anategemewa zaidi kwenye timu ya taifa baada ya kuisaidia timu ya taifa kushinda mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda na kufungwa mchezo wa pili dhidi ya Uganda. Novatus Dismas, roho ambayo inafanya vyema duniani kote na ni roho ya Tanzania, pia ni roho ya wananchi wengi wanaotaraji kuwaona wachezaji wengi wa Kitanzania wakifanikiwa. Ndoto ni kitu ambacho kila mtu anakipenda. Basi Novatus Dismas ni miongoni mwa wachezaji ambao wametimiza ndoto zao na wanaendelea kutimiza ndoto zao kwa ujumla.